Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Yes, wana Vumbua TV, karibuni sana katika kipindi hiki, kipindi kile ambacho tunaangalia wachezaji wanaosainiwa katika dirisha dogo. Hapa tunaangalia katika meza za uchambuzi za Vumbua TV tukiwa na FABIDIGO TV, mwanahabari wenu, na anawaletea habari hizi hapa. Kitu cha kwanza sasa kusubscribe, kulike na kucomment, na habari zimekuwa njema na habari zimekuwa nzuri kwa habari hizi ambazo tumeziandaa. Kwa habari tulionayo ni kwa yule ambaye anajiita Makusu kuandaa barua ya kuwahitaji Yanga wafuate kile kitu ambacho watasainiana naye kwenye mkataba. Habari nyingine ni kwa introduction tu kwamba Liverpool baada ya kuingia kufika Uingereza, yani Anfield, wamefika kwa mayoyozi na mbwembwe nyingi na vigelegele baada ya kukusanya vikombe vitatu vya mwaka huu 2019 ambao ni FA, yani FA UEFA Champions Cup, kuna Super Cup na Super World FIFA Super World Cup ambazo zote ni za kiulaya Ulaya na duniani. Yo, Liverpool ni timu bora, yani klabu bora duniani sasa, ndio klabu bora duniani kwa sasa hivi, yani kwa mwaka 2018 na 19 Liverpool imefika pale mji wa Liverpool na kupokelewa na mashabiki wake na mbwembwe nyingi sana. Kwa habari hizo zimekuwa habari za mjini kwa mitandao ya hata ukiingilia kwenye peji zao za Instagram, peji zao za Facebook, mafansi wa Liverpool na magrupu ya Facebook, Instagram huko wamekuwa wakirusha mapicha mengi sana kwamba Liverpool is a big club in the world. Kwa hatuna habari nyingi zaidi ya kusema habari zimenona, habari zimenona kwamba Liverpool wanakula bata, ni sehemu yao ya kula bata sababu wamekusanya vikombe vitatu vikubwa 2019. Kwa mwaka 2019 umeingizwa katika historia wa Liverpool kwamba ni mwaka wa furaha kwao. Okay, katika habari hizo tuna kubaki hapo hapo Liverpool kwamba wanaangalia sasa baada ya kupata majeruhi wengi sana, kuna wachezaji wanawapendekeza kuwasajili katika dirisha dogo, ambao wachezaji ni mchezaji sana anayehisiwa anaitwa Mbappe. Wengi wanamsikiliza kwamba Mbappe ataweza kuisaidia Liverpool wachukue makombe mengi sana, huku wakimlinganisha Mbappe na Mane, yupi bora? Kwa hapo ukianza kuangalia Mbappe kweli ni mchezaji mzuri, lakini Mane ni mchezaji mzuri. Wanasema Mbappe anaweza kumzidi Mane kwa historia, ila kama mimi naweza kusema hawezi, sababu Mbappe anacheza ligi ambayo haina changamoto kubwa sana kuliko ya Uingereza. Maana Uingereza unakutana mechi nyingi ngumu, lakini bado una perform. Alafu ukianza kuangalia Mane apewi sana penalti kama vile anavyopewa Salah, lakini mwisho wa siku utakuta Salah na Mane wanagongana magoli, yani kwamba wanafungana kufunga magoli, huku Salah ushangazi imetokea penalti 4 au 5 kwa msimu zote anapiga yeye, alafu vile vile anafanana na Mane, Mane ambaye anatoa pasi na kufunga magoli yeye mwenyewe bila ya kupiga penalti. Kwa hiyo Mane anaonekana ni bora zaidi kuliko Salah hata Mbappe, mimi ninavyoongea kama mimi. Okay, tunaelekea kwenye klipu hiyo tuliyoiandaa sasa kwa ajili ya Mark Makusu, mchezaji wa AS Vita, ametuma barua kwa viongozi wa Yanga na kocha mpya anayetaka kuingia Yanga kwamba endapo wanataka kumuingiza yeye katika klabu ya Yanga lazima afuate masharti haya ambayo ameandika kwenye barua. Katika masharti hayo ni madogo na makubwa, ameweza kuongea kwamba yeye kama mchezaji na yeye kama mchezaji, yeye kama mwanasoka ambaye ameajiriwa kupitia mpira wa miguu lazima acheze mpira na apate pesa. Anasema anacheza mpira ili apate pesa, lakini katika historia hiyo barua na nukuu, amesema lazima sasa endapo Yanga wanamhitaji Makusu Waingie naye mkataba mzuri ambao anaweza kumkizi kumuondoa AS Vita na kuja Yanga Sport Club, na ajidai kwamba yupo Yanga Sport Club kwa maslahi zaidi, ili yeye ajitume zaidi na kujua kwamba soka lake ni mpira, soka lake ni kazi yake ni kucheza mpira, afu kucheza mpira kuna mlipa, afu asiwe na stress ili aweze kuwasaidia wana Yanga. Makusu ameongea hivyo baada ya kuonekana kwamba Yanga kupitia GSM wanataka watoe milioni 750, milioni 745 ili kumchukua Makusu. Kwa nini wanataka watoe hela zote hizo? Kwa sababu ya kutengeneza forward line imara ambayo inaweza kupambana na Kagere na Miraji Athumani, huku Simba wao wakiwa wanamfuatia sana jamaa anayejiita Walter Bwalya. Katika yote kwa yote, sisi tuna mambo mengi zaidi ya kuongea, tetesi zile ambazo tunazikuta katika habari na mitandao na vyombo vya habari. Kama sisi tuko Dar es Salaam huku tunafuatilia katika meza za Yanga Sport Club tukijua yale ambayo yanahitajika Yanga Sport Club. Baada ya Yanga Sport Club kumsainisha Nchimbi na Haruna Niyonzima, wanamhitaji forward ambaye ataweza kuisaidia Yanga Sport Club. Mwisho, na Yanga ukitaka kuicheki sasa hivi ni timu ambayo ina taka iteme wachezaji ambao iliwasajili kwa bahati mbaya na kuleta wachezaji wengine imara ili waweze kupambana na klabu kama ya Yanga, Simba na Azam ili kuchukua ubingwa wa ligi kuu. Huku Simba ikiwasha moto ikipiga 6-0, yeye ilipiga 4-0 katika FA Cup. Ni kama salamu ambazo wanasalimiana ili kukutana tarehe 4 mwezi wa kwanza 2019. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, na mimi ndio FABIDIGO wa.
Ya, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.